Penzi letu sio duniani mpaka peponi, eti hatufanani hatuendani yawahusu nini?
Alhabibi.
Hani
Oh, huba lako lipo machoni mpaka moyoni, bebi we nipe yote kitandani mpaka uvunguni.
hani,
Ah.
penzi letu sio duniani mpaka peponi, eti hatufanani hatu.
Swadakta.
Shikamoo.
Marahaba. Kawina, unanisalimia mimi mamako na babako?
Naam. Huyu mimi sio baba yangu.
Unasema
Mimi nishakataa mara kibao, huyu hawezi kuwa baba yangu huyu.
mwanamume nilompenda mimi ndo babako. Nakuja mwanangu. Mtoto asiokuwa na adabu, sitaki kuishi naye. Mtoto una adabu kama nini?
Alafu mzee mimi ndio nikuwekee sumu nikuue.
Kuwa na heshima, anayempenda mama yako ndiyo baba yako. Kiufupi wewe unaitwa Kawina Kicheche.
Wewe unajilegeza hapa, una maisha luxury yani. Unakaa unakula bure nini, unaishi yani, unaona nini wewe maisha ushamaliza hapa, sio?
Na nazila hela za marehemu baba yako. Nazila sana tu. Nasikia zamani mlikuwa mnatafuta hela kwa shida mnalima, sasa hivi nakuja kuzifaidi sterling makoti. Na nikuibie siri, unajua kwa nini mwaka huu hujaenda chuo? Nimekula ada yako.
Mama unamsikia mshamba wako huyu? Alafu mzee mimi ndio nikuzingue ujue. Alafu kibenteni tu mundani mshamba nini wewe?
Sio kibenteni tu, mimi ni kibenteni mtu mzima. Kibenteni zilipendwa, ukipenda niite Remmy Ongala. Mchinga Saundi, Baraka Mwishe. Ukipenda niite kibenteni Babu Seya. Pumbavu zangu, naitwa Dijaro Arungu.
Nawasikiliza.
Mama, si tumekuita. Tulikuwa tuna mazungumzo na wewe. Kutokana na kuna vitu sisi humu ndani hatulizishwi navyo.
Vitu gani hivyo?
Kuhusu mzee ambaye yupo humu ndani. Sisi binafsi hatujamlizia kwa baba yetu.
Nyinyi au wewe?
Mama, sio yeye tu, sisi wote humu ndani hatumtaki.
Kwa hiyo mnanichagulia mwanamume kwa naye, si ndio?
Kweli mama unatia aibu. Kumbuka na mabinti wakubwa kama sisi. Alafu natuletea mtu mwenye taila, sijui chizi yule anatuletea humu ndani. Kweli mama, tunajifunza nini kutoka kwako?
Mimi natia aibu?
Ndio.
Wakati marehemu baba yenu yuko hai, mlikuwa mna adabu zote na mlikuwa mnaniheshimu. Sasa hivi imekuwaje?
Lakini mama,
Hakuna cha lakini mama. Sasa hivi imebadilika.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam na azizi wangu.
Wewe kichaa. Ah, toka hapo nikae. Hebu nipisha hapo baba yako nikae. Mahabuba. Unaona mtoto wako alivyo kwa mejeuli.
Hebu amka babako akae bwana.
Sasa ile mtu unapeleka wapi? Wewe si unaangalia mpira hapo.
Achana mimi, naangalia vitu vya kijinga, ngoja niweke vitu vya muhimu hapo. Ewa. Mambo niyapendayo mimi ndo hayo sasa.
Hivyo mzee uko timamu kweli wewe? Yaani tolea simu pia uenda kutokea katuni hizo. Si vitu vya kuangalia watoto hivyo.
Mimi mwenyewe ni mtoto, naitwa mtoto nilochanganyikiwa ndo mimi.
Unapenda hela Azizi?
Sana. Kawina jione pale. Anaitwa Kawina Kakobe.
Allah! Allah! Allah!
Wanangu man, Wagner man. Vipi man?
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Ndiyo man.
Kuna mtu tuna shida naye humu ndani.
Humu ndani man, mbona hakunaga misala man humu? Niko mwenyewe man, komando man. Mjeda man.
Sikiliza wewe, haina haja kujieleza sana. Nimekwambia kuna mtu tuna shida naye, naomba tufungulie geti.
Ah, man, sasa mkiwa hivyo mbona kama tunakolomea na man?
Unaleta masiala eh?
Kwani ayo man.
Kulikoni?
Mama man, nimewa Aya man.
Kelele. Niwasaidie
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Tuna shida na mzee Kicheche.
Amefanya nini?
Haina haja ya kujua kafanya nini. Nimekwambia tuna shida na mzee Kicheche.
Hapa ni kwangu. Na haki ya kujua kafanya nini. Halafu hujui unaongea na nani?
Mama, kuna nini tena?
Mimi nashangaa wamekuja mafande. Oh, sijui kuna nini, kuna nini sasa mimi siwezi kujibu, labda uulize wewe.
Kuna shida gani afande?
Tunamtaka mzee Kicheche.
Kicheche? Wewe mzee Kicheche? We mwehu. Haya njoo kamatwe huko.
Nani kakwambia sisi mtu?
Nilikwambia kenjoo mzee wako.
Kelele bwana na wewe.
Umeshalipa.
Jamani, tuyamalizeni basi. Tuyamalize.
Yo mama man, tampelekea chakula man, ugali alage man.
Wakulu, naomba huyu mwanamume anioe. Inazi nikipasua itakavyopasuka na moyo wake ukoliko pasuke. Aniwaze mimi tu, asimwaze mwanamke yoyote yule. Wakulu, nahitaji kuolewa. Nimehangaika sana, nimemaliza wanaume. Naomba huyu awe wa mwisho. Wakulu, nipo hapa mbele yenu nawalilia. Naombeni mpokee kilio changu.
Unashangaa nini?
Nakushangaa wewe. Ina maana kote katika kuzunguka kwako hujaona njia panda za kuvunjia nazi mpaka kuja kuvunjia hapa. Mdada mshirikina wewe. Ka! Sijapata kuona kia Mungu kuzunguka kwako kote.
Ha? Yaani gwiji la washirikina. Unaniambia mimi mshirikina? Na wakati wewe shetani kiongozi kabisa, kiongozi wao. Afu unaona wengine washirikina. Wewe unafanya nini hapa?
Ndio unajua leo. Kwa hiyo huyo mganga wako ndo kakwambia ukija kuvunja nazi ya mwanamume ndo atakuoa.
Kama wewe ulivyoambiwa na mganga wako uje uvunje nazi hapa ndo utaolewa. Ndivyo na mimi hivyo hivyo.
Shoga yangu, kuhusu ndoa sahau. Mimi ndo nitakayeolewa na huyo bwana. Upo?
Kama unamuona mganga wako ni kiboko. Dada, mganga wangu mimi ndo ameshashindikana.
Hivyo mganga wangu namjua. Kwanza habahatishagi kazi zake. Upo? Hii nazi niloivunjia hapa. Hey, subiri matokeo dada.
Nakwambiaje? Hauolewi.
Gagula mkubwa.
Tutaona kama wewe.
Nenda mbele huko.
Chawi kubwa.
Wewe mwenyewe mshirikina vile vile. Nenda huko. Kishungi kikubwa kumbe mshirikina. Nyo.
Za kwako lioni.
Hebu mfungueni pingu.
Hivi ndugu yangu Kicheche, eh? Ni aibu gani unaileta hapa mtaani? Ikiwa kama mtoto wa kiume unatelekeza familia yako, mama yako mzazi na mke wako, eti unaenda kukaa kwa jimama mshangazi. Ndugu yangu, hawa askari ilitakiwa kupeleka kituo cha polisi. Ni hekima na busara ambazo nimezitumia kutokana na namna tunavyoheshimiana, lakini kitendo unachokifanya sio kitendo cha kiungwana kabisa.
Hivi unajua mwenyekiti, mimi nashindwa kumwelewa huyu mwanaume. Ameniacha hapa ikiwa unajua mimi sina kazi yoyote. Sina kazi yoyote babangu. Yeye ndo tegemezi letu. Isitoshe mama anaumwa. Mimi namhudumiaje ikiwa kama mtoto wa kike? Wewe unajua mwenyekiti.
Sasa yeye ana lengo gani na sisi huyu? Tumekukosea nini Kicheche sisi? Sawa basi mimi ungeniacha. Angalie mama. Huyu mama yako sio mama yangu mimi. Kwani unanifanyia hivyo? Kipi ambacho nimekufanyia mpaka unanihukumu kiasi hicho? Niambie basi. Mimi niko tayari kukuomba msamaha, niambie.
Kicheche mwanangu, kwani umelogwa wewe? Umelogwa mwanangu. Unathamini mwanamke wa nje kuliko mwanamke wa ndani anayenithamini kama mama yake. Yaani kama nimemtoa hapa, mtoto wa watu hana kazi, hana shughuli yoyote, lakini ananihudumia. Mi mama yako naumwa, nahitaji msaada wa karibu, nahitaji niwe na kuona mwanangu, sio namuona tu mtoto wa watu. Unataka nife? Ni yako nife ndio ufurahi? Yaani wewe unataka siku umekaa na huyo mwanamke umepewa taarifa kama mamako kashakufa ndio utafurahi sasa. Kicheche mwanangu, haya machozi hayaendi bure, haya hayaendi bure mwanangu. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Haya machozi yetu hayaendi bure. Si umetaka kutuzalilisha wewe? Yaani hauji mpaka maskari. Nenda Kicheche, nipo hapa mamako.
Na tena kwa msisitizo nakwambia sasa hivi sintojali kwamba tunaheshimiana oh sijui nini. Hawa askari wakirudi kwa mara ya pili, basi jua ni moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Usiposikia aliyokuambia mama, ukaangalia na ngoja, unataka kusema nini?
Kwanza naombe samahani wote, ndugu yangu hapa ambaye tunaheshimiana sana, mwenyekiti, mke wangu kipenzi na mama yangu, naomba mnisamehe sana. Mimi ni binadamu, nimegundua kwamba nimeteleza, bahati mbaya ni shetani tu na kuwa na maisha magumu, ndio maana nikaona bora nijiweke tu kwa yule mama ili nipate hivi mia mbili tatu huko. Naomba mnisamehe sana. Hata hivyo nilikuwa nimemisi sana mke wangu. Mke wangu.